Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTVTanzania popote ulipo, nadhani uko good au sio? Hatimaye bwana meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK aka Mendes Mwamba ameamua kuwajuza mafansi na wadau wote ambao walishuhudia tukio ambalo lilitokea kwenye tamasha la Furaha City ambalo lilikuwa likifanyika usiku wa jana kuamkia leo. Nadhani wengi mmeona namna mwanamuziki Willy Paul alivyoanzisha vurugu na kupelekea mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kupanda jukwani kuendelea na kupiga show kwenye hilo tamasha la Furaha City. Sasa twende moja kwa moja mtazamaji, nikusomee hicho ambacho amekiandika meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Ameandika hivi, anasema kwamba nadhani ifike mahali wasanii muwekeze bidii kwenye muziki. Umeelewa hapo? Anasema kwamba nadhani ifike mahali wasanii muwekeze bidii kwenye kazi za muziki. Wasanii wekezeni bidii kwenye kazi za muziki ambao mnaofanya. Akaweka mkato akasema kwamba kufeki story sababu ya fame ya kulazimisha bifu ili kutrendi haisaidii chochote. Yaani kuna bifu za kulazimisha ili uweze kutrendi mtandaoni haiwezi kusaidia chochote. Akasema kwamba msanii aitwaye Willy aseme ukweli, alikuwa anabishana na mtoto wa kike Zuchu. Umeelewa hapo? Yaani msanii Willy Paul aseme ukweli kwamba alikuwa anabishana na mtoto wa kike Zuchu. Aliblock njia Zuchu asipande kwenye stage akisema alikuwepo tokea mwanzo, hivyo anataka apande yeye. Umeelewa? Ili hali wakati zamu yake aliitwa apande kwenye stage aligoma. Yaani Willy Paul aliitwa apande kwenye stage aligoma na kusema kwamba hawezi kupanda, yeye ni headliner, anataka afunge show mwishoni. Umeelewa? Aliitwa pande kwenye stage aligoma, akasema kwamba yeye ni headliner, anataka afunge show mwishoni. Umeelewa hapo? Baada ya kuona wenzake wanapata shangwe, akawa ana force kupanda kwenye muda wa Zuchu. Umeelewa hapo? Yaani Willy Paul alipoona wasanii wenzake wakipanda kwenye stage, shangwe ni kubwa sana, akawa na force apande kwenye muda wa Zuchu na wala sio Diamond Platnumz. Eleweni hapo kwamba Willy Paul hakuforce kupanda kwenye muda wa Diamond Platnumz, bali Willy Paul alikuwa na force kupanda kwenye muda wa Zuchu kwa sababu alikuwa anaona jukwani shangwe ni kubwa kweli kweli. Haya, Sallam SK ameendelea anasema kwamba regarding why Diamond Platnumz hajapanda is between us and organizer, has nothing to do na msanii yeyote. Sawa, bless up. Amemaliza akasema kwamba sababu za Diamond Platnumz kuto kupanda kwenye stage hiyo ipo juu yao, yani wale maorganizer wa tamasha la Furaha City pamoja na uongozi wa mwanamuziki Diamond Platnumz akiwemo meneja mwenyewe Sallam SK pamoja na msanii wake Diamond Platnumz. Yani wao ndio wanajua, na ndio maana hakupanda jukwani, japo maoni ni mengi kweli kweli. Mashabiki wa Kenya wanazidi kulalamika kwamba hawajapendezwa na mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kupanda jukwani. Bado wengine hawaelewi, lakini meneja Sallam SK amezungumza kama hivyo ulivyoona.
Lakini nataka nisome comment ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wameziandika baada ya meneja Sallam SK kuweka wazi swala hilo ambalo lilipelekea Diamond Platnumz kuto kupanda jukwani, au sio? Comment ya kwanza kabisa ni ya jamaa moja anaitwa Jackson, anasema kwamba kiukweli meneja Sallam SK umeongea ukweli wote, ni vyema umetusanua kwa sababu tulikuwa hatujui. Umeongea ukweli ili watu wafahamu kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Alpha, anasema kwamba kiukweli sijapenda ambacho amekifanya Willy Paul, kuanza kuleta vurugu na kusababisha Simba la Masimba Dangote kuto kupanda kwenye jukwaa la tamasha la Furaha Sita ambalo lilifanyika usiku wa jana. Lakini pia nimeona kuna jamaa moja anaitwa Shedrack amecomment anasema kwamba kiukweli Willy Paul tayari kabisa Willy Paul amepata kiki kubwa sana kwa sababu amemzingua Big Lion of Bongo Flava from Tanzania. Kwa hiyo keki imeenda kwa Willy Paul ambaye ameanzisha vurugu. Na mwingine anasema kwamba kiukweli Willy Paul amezingua kwa sababu hajui analolifanya, ni vyema angeacha muziki waendelee na mambo mengine yangeendelea kuliko kuendelea kuleta vurugu, kitu ambacho sio poa. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa ya jamaa moja anaitwa Zawadi, anasema kwamba kiukweli Willy Paul anaforce kuingia mjini wakati muda wake umeisha, wakati hakuna anachokifanya kwenye muziki wake hapo Kenya. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa ya jamaa anaitwa Sospita, anasema kwamba kiukweli Willy Paul amshukuru Nandy kwa sababu wengi walimfahamu Willy Paul kupitia nyimbo ya Nandy. Nadhani mnafahamu kabisa Nandy. Kuna comment ya jamaa moja anaitwa Shedrack anasema kwamba kiukweli Willy Paul amshukuru Nandy ambaye alimtambulisha kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa sababu Willy Paul alikuwa anaimba gospel. Kwa hiyo Nandy ndiye aliyemtambulisha Willy Paul Tanzania, tulikuwa hatumjui Willy Paul akiwa pale Kenya. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz come back, rudi nyumbani Tanzania uendelee na harakati zako kwa sababu walichokufanyia Kenya sio poa, tayari umeshajenga uadui, no, tayari uadui umeshajengeka hapo Kenya. Sidhani kama kuna vitu vingine ambavyo vitakuja kuendelea kati yako wewe Diamond Platnumz na Willy Paul. Kwa hiyo Diamond Platnumz calm down, lakini pia unaweza ukitulia ukamtafuta Willy Paul mkakaa chini mkazungumza ili kuweza kumaliza tofauti zenu, kwa sababu miaka kadhaa iliyopita Diamond ulikutana na Willy Paul ukamshauri baadhi ya vitu ni nani kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia Willy Paul alitumia ushauri wako namna ya kuendeleza game ya muziki wa Bongo Flava, au sio?
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking,